Christ Compassion Ministry, Church on the Hill, Athi River. Christ Compassion Ministry brings healing to the brokenhearted and equips workers for effective ministry. May God visit you as you listen to the Word of God brought to you by our senior pastor, Apostle Enos Radeni.
Lift your hand and just wave. Hallelujah.
Inua mkono wako ukapunge.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Amen.
Hallelujah. Let's read together.
Wacha tukasome pamoja.
Verse number 19, the Bible says,
Mstari wa 19 Biblia inasema,
so he departed from there and found Elisha the son of Shaphat,
basi akaondoka kutoka pale akampata Elisha mwana wa Shafati,
who was plowing with the 12 yoke of oxen before him.
ambaye alikuwa akilima na ng'ombe 12 mbele yake,
And he was with the 12th.
na alikuwa na ya 12.
Then Elijah passed by him and threw his mantle on him.
Na Eliya akampita akatupa vazi lake kwake,
And he left the oxen and ran after Elijah and said,
akawacha ng'ombe akakimbilia Eliya akamwambia,
please let me kiss my father and my mother,
wacha nikampatie kwa heri baba yangu na mama yangu,
and then I will follow you.
alafu basi nitakufuata.
And he said to him, go back again, for what have I done to you?
Akamwambia, rudi tena, maana ni nini nimekutendea wewe?
So Elisha turned back from him and took a yoke of oxen and slaughtered them and boiled their flesh using the oxen's equipment
Elisha akageuka kutoka kwake, akachukua nira ya ng'ombe akawachinja na akachemsha nyama yao akitumia vyombo vya ng'ombe hao,
and gave it to people, and they ate.
akapatia watu na wakakula.
Then he arose and followed Elijah,
Basi akainuka akamfuata Eliya
and he became his servant.
na akafanyika mtumishi wake.
On this particular day, something happened in the life of Elisha.
Na siku hii kitu kilitendeka katika maisha ya Elisha.
The man of God, Elisha,
Mtumishi wa Mungu Elisha,
he was in his normal business,
yeye alikuwa katika shughuli zake za kawaida, akilima kama kawaida.
plowing as usual. But on this particular day, something happened in his life that turned him around.
Lakini siku hii kitu kilitendeka katika maisha yake ambayo kilimgeuza.
My friend, I'm here to tell you, Jehovah God of glory, Jesus Christ of Nazareth, he is able to touch your life and do something in your life that can turn you around, that can lift you up, that can change your position, that can change your destiny, that can make a change that can be called an everlasting change.
Rafiki yangu, niko hapa kukuambia, Yehova Mungu wa utukufu, Yesu Kristo wa Nazareti, anaweza kuguza maisha yako na kutenda kitu katika maisha yako ambacho kinaweza kukigeuza, ambacho kinaweza kukuinua juu, ambacho kinaweza kubadilisha nafasi yako, ambacho kinaweza kubadilisha hatima yako, ambacho kinaweza kufanya mabadiliko ambayo ni mabadiliko ya milele.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Elisha was doing his normal business.
Elisha alikuwa akiendelea na shughuli zake za kawaida, lakini katika siku hii
But on this particular day, the servant of God Elijah came to him and touched him with his mantle, took his mantle and put it upon him.
mtumishi wa Mungu Eliya akamkujia, akamguza na vazi lake, akachukua vazi lake akamrushia.
That mantle did something in the life of Elisha.
Hiyo vazi likatenda kitu katika maisha ya Elisha.
I pray that the mantle of God,
Naomba kwamba vazi la Mungu,
I pray that the mantle of God will rest upon you.
naomba kwamba pinde la Mungu litashuka juu yako.
I pray that the mantle of God will rest upon you and do something in your life that will change your destiny, that will change your health, that will change your life, that will change your job, that will change your family.
Naomba kwamba vazi la Mungu litashuka juu yako na likatende kitu katika maisha yako ambayo itabadilisha hatima yako, itabadilisha afya yako, itabadilisha maisha yako, itabadilisha kazi yako, itabadilisha jamii yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. If you believe it, lift your hand and shout amen.
Kama naamini, inua mkono na kusema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
It changed Elisha's life
Ilibadilisha maisha ya Elisha milele.
forever. Mantle.
Vazi la ama pinde.
Mantle represents a cloak.
Hili vazi
A cloak.
linawasilisha nguo fulani
Or a covering.
ama jambo la kujifunika
Or a robe.
ama upinde wa kujifunika.
It was like a large clothing that was put upon somebody.
Ilikuwa ni kama nguo kuu ama kubwa ambayo iliwekwa juu ya mtu
It was made of an animal skin.
na ilitengenezwa kutokana na ngozi ya wanyama,
It is mainly prophets that put on mantles
na ilikuwa ni manabii peke yao ambao walivaa hilo vazi
as a sign of a calling.
kama ishara ya mwito.
It indicated that this is A man who is called in the prophetic house.
Ilionyesha kwamba huyu ni mtu ambaye ameitwa katika nyumba ya nabii.
Samuel the prophet had a mantle.
Samuel nabii alikuwa na vazi hilo.
Elijah the prophet, as we see, had a mantle.
Eliya nabii, jinsi tunavyoona, alikuwa na vazi hilo.
The mantle indicated authority and responsibility.
Huo upinde ulionyesha mamlaka na majukumu.
So it indicated that this is a responsible prophet
Ilionyesha huyu ni nabii aliye na majukumu fulani,
and a prophet with authority.
na ni nabii aliye na mamlaka,
So that whatsoever he does is established, because he's operating with the power from on high.
ili lolote analofanya basi limethibitishwa, maana anatenda kazi chini ya nguvu kutoka juu.
As you see in the book of 2 Kings chapter number 2 verse 8,
Tunapoona katika Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 wa 8,
it says, now Elijah took his mantle,
nasema kwamba Elijah akatumia upinde wake akaikunja juu na akapiga maji
rolled it up, and struck the water, and it was divided this way and that way,
na ikagawanyika upande kuwili,
so that the two of them crossed over on the dry ground.
ili kwamba wawili wakapita katika nchi kavu.
The mantle that Elijah had
Upinde huo ambao Eliya alikuwa nao
was a sign of authority, that with the mantle, Elijah was able to hit the water, and the water gave the way.
ilikuwa ni ishara ya mamlaka, ya kwamba kupitia huo upinde Eliya aliweza kuguza maji nayo maji akapeana njia.
When you are touched by the mantle, it's able to release an authority over your life
Wakati umeguzwa na huo upinde, unaweza kuachilia mamlaka katika maisha yako ambayo unaweza kuvunja milima, ilete minyororo, iharibu kufungwa.
that is able to break barriers, destroy chains, destroy bondages. The mantle can give you an authority to operate at a level that is higher than where you are.
Upinde unaweza kupatia mamlaka kutenda kazi katika kiwango ambayo iko juu kuliko pale ulipo.
Lift your hand and say, Lord, give me that mantle. Your voice is like you're not here. I say, lift your hand and say, Lord, give me that mantle.
Sauti yako ni kama iko chini. Inua sauti yako useme, Bwana nipatie huo upinde.
Hallelujah.
Haleluya.
The mantle is also a sign of the Holy Spirit falling down to empower.
Hilo vazi pia ni ishara ya Roho Mtakatifu kuanguka chini ili kuweza kutia nguvu.
In 2 Kings chapter 2 verse 14,
Katika Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 14, Elisha alikuwa amepewa nguvu baada ya kuchukua vazi hilo
Elisha was empowered after he picked up the mantle that dropped from Elijah.
ambalo lilianguka kutoka katika Eliya.
In the same way, you see, let me say, in 2 Kings chapter 2 verse 14,
Katika njia hiyo, katika Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 14,
it says, then he took the mantle that of Elijah that had fallen from him
alichukua upinde kutoka kwa Eliya ambao ulikuwa umeanguka kutoka kwake, na akapiga maji na akasema, ako wapi Mungu wa Eliya?
and struck the water and said, where is the God of Elijah? And when he had struck the water, it was divided this way and that way.
Na alipopiga maji iligawanyika kuwili, na Elisha akavuka.
And Elisha crossed over. When Elijah had the mantle as a sign of authority, Elijah struck the water and he crossed over.
Wakati Eliya alikuwa na huo upinde kama ishara ya mamlaka, Eliya alipiga maji na akavuka.
Elisha had no authority.
Elisha hakuwa na mamlaka,
But when he picked the mantle that dropped from Elijah, the same authority rested upon him.
lakini alipochukua vazi hilo ambalo lilianguka kutoka kwa Eliya, mamlaka yale yale yalikuwa juu yake,
And whatsoever Elijah did, he was able to do.
na lolote Eliya alifanya aliweza pia kufanya.
I pray that you will pick up the mantle, that every water that stands on your way, you will have the same authority to strike it by the mantle and separate it and be able to pass.
Naomba kwamba utaokota hilo upinde, kila maji ambayo yanasimama njia yako utakuwa na hayo mamlaka ya kuigonga na huo upinde, na itagawanyika na utaweza kupita katika njia hiyo.
The same manner, the Bible tells us that the Holy Ghost came from on high, and when they received him, they received the power to do the things that they could not do.
Biblia inatuambia kwamba Roho Mtakatifu alitoka kutoka juu, na tunapompokea tunapokea nguvu kutenda mambo ambayo hawangeweza kutenda.
The important thing here is
Jambo la muhimu hapa ni kwamba Elisha alichukua vazi.
that Elisha picked the mantle. You do not only get hit or touched by the mantle,
Wewe kuguzwa na upinde, lazima pia ujibu na uchukue huo upinde, upokee upinde, uchukue upinde huo na utembee na huo upinde, ili kwamba unaweza kutenda kazi katika mamlaka ambayo inakuja na huo upinde.
but you have to respond and pick the mantle, receive the mantle, take the mantle, and walk with the mantle that you can operate in the authority that comes with the mantle. Elijah also is a representation of Christ, while Elisha is a representation of the church.
Eliya pia ni kielelezo ya Kristo, wakati Elisha yeye ni kielelezo ya kanisa.
Number one, Elijah released the double portion of the anointing to Elisha.
Jambo la kwanza, Eliya aliachilia upako maradufu kwa Elisha, na Kristo
And Christ spoke of the Mighty works that the church would do.
Alinena kuhusu kazi kuu ambalo kanisa litafanya
In 2 Kings chapter 2 and verse 9,
katika Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9.
the Bible says, and so it was when they had crossed over that Elijah said to Elisha, ask what I may do to you before I'm taken away from you.
Biblia inasema, na jinsi ilivyo walipokuwa wamevuka, Eliya akamwambia Elisha, uliza kile ambacho ungependa nikutendee kama nitaondolewa kutoka kwako.
Elisha said, please let a double portion of your spirit be upon me.
Elisha akasema, tafadhali wacha kiwango maradufu ya roho wako ikuwe juu yangu.
And we do know that Elijah said to Elisha, if you see me go, then you receive the double portion.
Na tunajua Elijah akamwambia Elisha, ukiniona nikienda basi utapata upako maradufu.
And for sure Elisha saw Elijah go, and Elisha received the double portion.
Na kwa hakika Elisha alimwona Eliya akienda, Elisha akapata upako maradufu.
But in John chapter 14 verse 12,
Lakini katika Yohana 14 mstari wa 12 Yesu akamwambia kanisa, kwa hakika nawaambia, yeye anayeamini ndani yangu, kazi ambazo natenda atazitenda pia,
Jesus said to the church, most assuredly I say to you, he who believes in me, the works that I do, he will do also. And greater works than this will he do,
na kazi kuu kuliko hizi atatenda, maana naenda kwa Baba yangu.
because I go to my Father. So Elijah is a parallel with the Lord Jesus Christ.
Basi Eliya ni ashirio ya Yesu Kristo,
While Elisha
naye Elisha basi ni ashirio la kanisa.
has a parallel with the church. Number two, Elisha received the double portion of the anointing after he saw Elijah go.
Jambo la pili, Elisha akapata upako maradufu baada ya kumwona Eliya akienda.
The apostles received the Holy Spirit
Mitume walipokea Roho Mtakatifu baada ya kuona Kristo akienda.
after they saw Christ go. Can I say that again?
Wacha nirudie hiyo tena.
Elisha received the double portion of the anointing
Elisha alipokea kiwango maradufu ya upako
after he saw Elijah go.
baada ya kumwona Eliya akienda.
The apostles received the Holy Spirit after they saw Christ ascend.
Mitume walipokea Roho Mtakatifu baada ya kuona Kristo akienda.
2 Kings chapter 2 verse 11 says,
Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 11 yasema, ikatendeka
then it happened after they continued and talked
baada ya kuendelea na kuongea,
that suddenly a chariot of fire appeared with horses of fire and separated the two of them, Elijah and Elisha.
kwa ghafla gari la moto likaonekana ikiwa na farasi za moto, na ikawatenganisha hawa wawili, Elisha na Elijah.
And Elijah went up by a whirlwind into heaven.
Na Elijah akaenda na kivulivuli kwenda juu,
And Elisha saw it, and he cried out, my father, my father, the chariot of Israel and his horsemen.
na Elisha akaona na akalia, baba yangu, baba yangu, magari ya Israeli na wapanda farasi wake.
So Elisha saw him no more.
Sasa Elisha hakamwona tena,
And he took hold of his own clothes and tore them.
na akachukua nguo zake mwenyewe akararua.
So we see Elisha saw Elijah go.
Basi naona Elisha akiona Eliya akienda,
And it's at that point that he received the double portion.
na kwa wakati huo ambapo alipokea kiwango maradufu cha upako wake.
In the same way, in Acts chapter 1 verse 19,
Katika njia hiyo, katika Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 19, Biblia inasema
the Bible says, now when he had spoken these things, when the Lord Jesus had spoken these things, while they watched him, the apostles watched him, he was taken up, and a cloud received him out of their sight.
baada ya Bwana Yesu kunena mambo haya, wakati walimtazama, mitume walimtazama, akachukuliwa juu na wingu likampokea kutoka katika macho yao.
And we see in chapter 2 of the book of Acts
Na tunaona katika sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume,
that then the Holy Spirit came upon them.
basi Roho Mtakatifu alishuka juu yao.
The third parallel between Elijah and the Lord Jesus.
Mfano wa tatu kati ya Eliya na Yesu Kristo.
Both Elijah and Christ were caught up in heaven, and we know they will return again.
Wote Eliya na Kristo walichukuliwa mbinguni, na tunajua kwamba watarudi tena.
In 2 Kings chapter 2 and verse 11,
Katika sura ya pili ya Mfalme wa Pili mstari wa 11, basi ikatendeka
then it happened as they continued and talked, that suddenly a chariot of fire appeared with horses
walipoendelea na kunena, kwa punde magari ya moto ikaonekana na farasi na moto, na ikawatenganisha wawili hao.
of fire and separated the two of them. And Elijah went up by whirlwind into heaven.
Na Eliya akaenda na upepo wa kuwiliwili kwenda katika mbingu.
And in the same manner in Acts chapter 1 verse 9,
Na katika njia hiyo, katika Matendo ya Mitume,
when the Lord Jesus had spoke to them, as they watched, he was taken up in a cloud and that received him.
wakati Bwana Yesu alinena na wao, walipoangalia alichukuliwa na wingu ambalo lilimpokea.
And while they were looking steadfastly towards heaven,
Alipokuwa akitazama kwenda katika mbinguni, alipoenda juu,
as he went up, behold, two men stood by them in white apparel,
tazama watu wawili walisimama wakiwa katika mavazi nyeupe.
who said to them, Men of Galilee, why do you stand gazing up into heaven?
Akawaambia, watu wa Galilaya, kwa nini mnasimama mkitazama mbinguni?
This same Jesus who was taken up from you into heaven
Huyu Yesu huyu ambaye ameondolewa kutoka kwenu kwenda Mbinguni,
he'll also come back in like manner as you saw him go into heaven.
pia atarudi katika namna hiyo jinsi mmemuona akiingia mbinguni.
So both Elijah and the Lord Jesus Christ were caught up into heaven.
Basi Elijah na Yesu Kristo walichukuliwa wakanyakuliwa kwenda mbinguni.
Why have I said this to you?
Kwa nini nakwambia haya kwako?
I have shown you this so that you can understand
Nimekuonyesha haya ili kwamba ukaweze kuelewa
that the same touch of the Elijah's mantle
ya kwamba kanisa lile ambalo lilichukua upinde wa Elijah na Elisha
on Elisha is the same touch that the Lord Jesus Christ is able to touch the church.
na unguzo huo ambao Bwana Yesu Kristo anaweza kuguza kanisa, na kanisa ni wewe, na huo mguzo ambao ulimguza Elisha na kufanya maisha yake yabadilike
And the church is you. And the same touch that touched Elisha and made his life to change and brought an everlasting change in his life
na ukaleta mabadiliko ya milele katika maisha yake, ndiyo mguzo ule
is the same touch that the Lord Jesus can touch you and bring an everlasting change in your life.
ambao Bwana Yesu anaweza kukuguza na alete mabadiliko ya kudumu katika maisha yako.
You could be here today.
Basi uko hapa leo,
I don't know the state of your life or what you are going through or what you are thinking in your mind.
sijui hali ya maisha yako ama kile ambacho unapitia ama mambo ambayo unafikiria katika mawazo yako, lakini kunaye Bwana ambaye anajua wewe ni nani, ambaye anajua mawazo yako, ambaye anajua uchungu wako, ambaye anajua mafikiria yako.
But there is a master that knows whom you are, that knows your thoughts, that knows your pain, that knows your imagination. Listen to me.
Sikiza mimi, Elisha hakujua
Elisha did not know what God was thinking about him, but he was plowing.
kile ambacho Mungu alikuwa akifikiria kuhusu yeye, lakini alikuwa kilima.
As he was plowing, God was speaking to Elijah and saying to Elijah, go and anoint Elisha as a prophet in your place.
Alipokuwa kilima, Mungu alikuwa akinena na Eliya akimwambia Elijah, enda ukampaka mafuta Elisha kama nabii mahali pako.
Listen to me, my brother.
Sikiza ndugu yangu, huenda ukawa katika hali ya chini ya maisha yako, ukijihisi uko chini, ukijihisi umeshushwa moyo, ukijihisi uko tupu, niko hapa kukwambia kunaye Mungu ambaye anakujua jinsi ulivyo, anajua uchungu wako, anajua jinsi ulivyo sasa, anajua kuinuka kwako, anajua kuingia kwako, anajua kuondoka kwako.
You may be in the lowest state of your life, feeling so low, feeling so discouraged, feeling so empty. But I'm here to tell you, there is a God that knows you the way you are. He knows your pain. He knows you are sitting down. And he knows you are rising up. He knows you are coming in. And he knows you are going out. Listen to me.
Wewe nisikize, siku moja Nathaniel alikuwa ameketi chini ya mti akiwa ameshushwa moyo, akiwa hana tumaini.
One time, Nathaniel was sitting under the tree, completely discouraged, having no hope. As he was sitting there, he didn't know what to do.
Jinsi alikuwa ameketi pale, hakujua la kufanya.
God, the Lord Jesus Christ, was somewhere, knowing very well what was happening in the life of Nathaniel.
Bwana Yesu Kristo alikuwa mahali akijua vizuri kile ambacho kinaendelea katika maisha ya Nathaniel.
So Philip came to Nathaniel and said to Nathaniel, Nathaniel, we have found Jesus that was spoken about by the prophets.
Basi Philip akamkuja Nathaniel akamwambia Nathaniel, Nathaniel, tumempata Yesu ambaye alizungumziwa na manabii.
And Nathaniel said, can anything good come out of Israel?
Na Nathaniel akasema, je, chochote kizuri kinaweza kutokana na Israeli?
Can anything good come out of this?
Je, kuna chochote kizuri kinaweza kutokana na hii?
And Philip said, come and see.
Na Philip akamwambia, njoo uone.
And Nathaniel stood up from where he was discouraged, from where he was lonely, from where he had no hope.
Nathaniel akasimama kutoka alikuwa mahali alikuwa na upweke, kutoka mahali hakuwa na tumaini, akasema wacha niende nione nini kiko pale.
He said, let me go and see what is there. Just as you have come today, you made the right step, like Nathaniel did.
Jinsi tu umekuja leo, unahitaji kufanya hatua nzuri jinsi Nathaniel alifanya katika nyumba yako.
Left your house, you left your discouragements, you come to the right place.
Umeacha kushushwa kwako, umekuja mahali panapostahili.
The Bible says you come to Mount Zion, you come to the church of God, you come to the city of God, you come to the assembly of the saints.
Biblia inasema umekuja katika mlima Sayuni, umekuja katika kanisa la Mungu, umekuja katika mji wa Mungu, umekuja katika kusanyiko la watakatifu, umefanya jambo muhimu.
You've done the right thing. Lift your hand and say, thank you, Jesus.
Na mkono wako useme asante Yesu.
You've come to the right place, my brother.
Umekuja mahali panapostahili ndugu yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
You've come to the right place.
Umekuja mahali panapostahili.
You've come to the doctor of doctors.
Umekuja kwa daktari wa madaktari.
You've come to the mediator of the new covenant.
Umekuja mtu ambaye anazuia agano jipya.
You've come to Jesus.
Umekuja kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Nathaniel stood up and came.
Nathaniel akasimama akaenda.
When he was coming, before he reached where Jesus was, Jesus looked at him and said, Nathaniel, you are a true Israelite in whom there is no guile.
Alipokuwa akikuja, kabla ya kufikia Yesu alipokuwa, Yesu akamtazama akasema, Nathaniel, wewe ni Mwisraeli wa ukweli ambaye ndani yake hakuna udanganyifu.
And Jesus and Nathaniel said, how did you know me?
Na Yesu Nathaniel akasema, wewe umenijuaje?
How did you know about me?
Umejuaje kuhusu mimi?
Jesus said, When you are sitting under the tree, when you are lonely, when you are hopeless, when you are discouraged, when you are thinking about your life, when thoughts were going around your mind, when you thought nobody cares, when you thought nobody cares, when you thought you are alone, I was right there with you.
Yesu akasema, Wakati ulikuwa umeketi chini ya mti, wakati ulikuwa peke yako, wakati haukuwa na tumaini, wakati ulikuwa umeshushwa moyo, wakati ulikuwa unafikiria kuhusu maisha yako, wakati mawazo yalikuwa yakizunguka maisha yako, wakati ulifikiria hakuna mtu anakujali, wakati ulifikiria uko peke yako, nilikuwa pale na wewe, nilikuwa nakuona, nilikuwa nakuelewa.
I was seeing you. I was understanding you. Hear me, child of God, and everyone that watches this television, hear me clearly.
Sikie mwana wa Mungu, wewe ambaye unaangalia runinga hii, nisikie mimi vizuri.
There is a God that knows you more than anyone else.
Kunaye Mungu ambaye anakujua kuliko mwingine yeyote.
There is a God that understands you more than anyone else.
Kunaye Mungu ambaye anakuelewa kuliko yeyote mwingine yeyote.
Oh, my brother, oh, my sister, there is a God.
Oh ndugu yangu, oh dada yangu, kunaye Mungu, jina lake ni Yesu.
His name is Jesus. He feels your pain.
Yeye anajihisi uchungu wako, yeye anaelewa uchungu wako.
He understands your sorrows. Hallelujah.
Haleluya!
He understands you. He feels you.
Anakuelewa, anakuhisi.
Right now, you may be feeling pain.
Sasa hivi huenda kawa unahisi uchungu, labda pengine uko tayari kwenda kufanyia upasuaji.
Maybe you are about to go for an operation. Hear me. If you are about to go for an operation, there is a God.
Nisikize, kama uko karibu kwenda katika operation, kunaye Mungu,
His name is Jesus.
jina lake ni Yesu.
He is the highest doctor.
Yeye ndiye daktari mkuu, anaweza kufanya upasuaji maisha yako kuliko daktari mwingine yeyote.
He can operate your life better than any other doctor. I speak to your life in the name of Jesus.
Na kunenea wewe katika jina la Yesu.
Let this Jesus operate you.
Wacha huyu Yesu akakupasue wakati unaenda hospitalini, wacha ikapatikane ya kwamba umeponywa.
By the time you go to the hospital, let it be found that you are healed. Oh, lift your hand and give him praise.
Patie sifa.
Come on, give him praise. Give him praise. Hallelujah.
Haleluya.
Oh my God, my God. I feel the Lord Jesus.
Nahisi Bwana Yesu Kristo, yeye hajakufa, yeye yuko hai, yeye yuko hai.
He is not dead. He is alive. He is alive. The Bible tells us he is the same yesterday, today, and forever.
Biblia inatuambia yeye ni yule jana, leo na hata milele.
If he healed them those years, he is healing you today.
Kama aliwaponya miaka hiyo, basi anakuponya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
If he operated in the past, he is operating you today.
Kama alitenda kazi mbeleni, anakutendea kazi leo.
I believe I'm speaking to somebody that had been assigned for an operation.
Naamini nanenea mtu ambaye alikuwa amewekwa kwa ajili ya kufanya upasuaji, na kuja kwako leo, nakwambia katika jina la Yesu, upasuaji huo hautafanywa katika jina la Yesu.
I'm coming back to you. I'm telling you in the name of Jesus, that operation will not be done in the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me.
Nisikize mimi.
Elisha did not know that God was thinking about him.
Elisha hakujua ya kwamba Mungu alikuwa akimfikiria.
My brother, you may not know God is thinking about you.
Ndugu yangu, huenda ukakosa kujua Mungu anafikiria kuhusu wewe.
But he said, I have good plans concerning you.
Anasema, niko na mpango mwema kuhusu wewe.
They are not plans of evil.
Mipango sio ya uovu, mipango mizuri.
They are good plans. God has a good plan concerning you.
Mungu ako na mpango mizuri kuhusu wewe.
Right where you are, in the same state where you are, there is a plan concerning you.
Pale wewe ulipo, katika ile hali uliyo ndani, kunayo mpango kuhusu wewe.
That is why he has brought you here.
Ndio maana amekuleta hapa.
He said, while you were sitting under the tree, I had seen you.
Unapokuwa umeketi chini ya mti, nilikuwa nimekuona ndugu yangu usiku uliopita, labda haukulala vyema, Yehova alikuona.
My brother, last night, maybe you did not have good sleep. Jehovah saw you. Maybe you stayed awake the whole night wondering what to do.
Labda ulikaa macho usiku wote ukishangaa la kufanya, Yehova alikuona.
Jehovah saw you. Your tears flowed down.
Machozi yako yakatiririka chini, ukalia na kulia, aukalia ukalia.
You cried and cried. You wept and wept. Jehovah saw you.
Yehova alikuona.
He does not just see you and leave it there, but he sees you and fixes it.
Hakuoni tu na kukuacha pale, lakini anakuona na kushughulikia.
He knows how to fix it.
Anajua jinsi ya kukushughulikia.
That's why he has brought you here.
Ndio maana amekuleta hapa.
He has brought you here today to fix it.
Amekuleta hapa leo kukushughulikia wewe.
I believe with every fiber of my being, Jesus Christ, the Son of the living God, is here today to fix it.
Na unaamini kila kiungo cha moyo wangu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aishie, yuko hapa leo kushughulikia shida yako.
Hallelujah.
Haleluya.
To fix it.
Kukushughulikia wewe.
And when he fixes it, he does it once and for all.
Na anapokushughulikia anaifanya mara moja na milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Elisha was plowing, but Jehovah had seen him and knew he had a plan for him.
Elisha alikuwa akilima, lakini Jehova alikuwa amemuona na alijua ako na mpango kwa ajili yake.
Look at this.
Tazama hii, Elijah
Elijah, after God had spoken to him, he said, go and anoint Elisha, the son of Shaphat.
baada ya Mungu kunena na yeye akasema, enda umpake mafuta Elisha mwana wa Shafat.
He's plowing.
Yeye analima, yeye hajui mambo haya,
He doesn't know about this, but I have planned good things concerning him.
lakini niko na mpango mzuri kuhusu yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Go and look for Mary.
Enda utazame Mary, yeye hajui, lakini niko na mpango mzuri kwa ajili yake.
She doesn't know, but I have good plans for her. She's wondering what is going to happen.
Yeye anashangaa nini kinaenda kutendeka.
I have a plan for her.
Niko na mpango kwa ajili yake.
Hallelujah.
Haleluya.
She's crying of this pain.
Yeye analia na uchungu huu wote, niko na mpango kwa ajili yake.
I have a plan for her. Go and anoint her, and that pain will be over.
Enda ukampake mafuta na huo uchungu utaondoka.
Go and anoint her, and that sorrow will be over.
Enda umpake mafuta na huo huzuni utaondoka.
Go and touch her with the mantle, and that cry will be over.
Enda umguze na upinde, na hiyo kilio itakuwa imeisha.
Go and touch her with the mantle, and that disease will be over.
Enda umguze na upinde, na hayo maradhi yataondoka.
I have a plan for her.
Niko na mpango kwa ajili yake.
God has a good plan for you today.
Mungu ako na mpango mzuri kwa ajili yako leo.
I believe that any pain that is in this church today
Naamini ya kwamba uchungu wote ulio katika kanisa hili leo utaondoka.
will disappear. One time I was preaching on a crusade, and far off away there was a man who was sitting in a temple of idols.
Wakati mmoja nilikuwa nikihubiri katika crusade mbali mbali, palikuwa na mtu alikuwa ameketi katika hekalu ya miungu.
And I was preaching, talking about Jesus, how he healed our diseases and took away our sorrows.
Nilipokuwa nikihubiri nikizungumzia kuhusu Yesu, jinsi aliponya maradhi yetu, akaondoa huzuni yetu.
I was preaching and I was saying, surely he has borne our griefs and carried our sorrows.
Nilikuwa nikihubiri na nilikuwa nasema kwa hakika amebeba huzuni yetu na akachukua huzuni yetu.
As I made the declaration, the power of God came from the crusade ground.
Nilipofanya tangazo hilo, nguvu za Mungu zilitoka katika crusade zikatafuta huyu mtu ambaye hakuwa ameokoka, alikuwa akiabudu sanamu, akamguza akasema, niliona kama moto kutoka juu ukaguza shingo yangu.
Search for this man that was not born again, was worshiping idols, touched him, and he said, I felt like some fire came from up, touched my side. This man had a kidney problem for so many years.
Huyu mtu alikuwa na shida ya figo kwa miaka mingi.
Right there, the power of God touched him.
Pale pale nguvu za Mungu zilimguza.
And a man that was in the temple with idols, worshiping idols, got healed right there.
Mtu ambaye alikuwa katika hekalu akiwa na sanamu, akiabudu sanamu, alipata uponyaji pale pale.
He ran to the crusade.
Akakimbia kwenye crusade akasema, mhubiri, niko na kitu cha kukwambia.
He said, preacher, I have something to tell you. While I was there, some fire came, touched my side, and the pain is gone.
Wakati nilikuwa pale, moto fulani ulitoka ukaguza upashindani na uchungu umeondoka, mimi nimeponywa.
I am healed. My brother, that same man, the following day, came to church, abandoned the idols.
Ndugu yangu, huyo mtu siku iliyofuatia alikuja kanisani akawacha sanamu.
Listen to me. The same Jesus that touched that man is the same yesterday, it's the same today, it's the same forever.
Sikize mimi, huyo Yesu ambaye alimguza huyo mtu ndiye yule yule jana, ndiye yule leo, ndiye yule yule milele.
He is here today to touch you, touch your body, touch your pain, touch your sickness, touch your house, touch your family.
Yuko hapa leo kuguza wewe, kuguza maisha yako, kuguza uchungu wako, kuguza magonjwa yako, kuguza nyumba yako, kuguza jamii yako.
Hallelujah.
Haleluya.
We trust that you have been blessed. For prayers, call us on the numbers appearing on the screen. Join us again on the Compassionate Hour next Sunday, same time. God bless you and do have a victorious week.